Muhammad, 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 Muhammad.
Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Mussa Wadi, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mudiri wa Maahadishifaa, mkufunzi wetu Sheikh Ali Muombwa na wageni wengine ambao kutokana na dharura zao hawakuweza kufika leo, lakini wote tuna furaha kubwa leo kumkaribisha kwanza Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud. Kweli sina uhakika kuwa tunamfahamu vizuri, lakini ni mtu ambaye katika shughuli hizi hasa za madrasa ana mchango mkubwa sana katika kusukuma mbele gurudumu hili la walimu wa madrasa. Mimi kazi yangu ndogo ni kumkaribisha, na ni kweli kwa sababu nikiwa nitaachiwa kwa furaha yangu ya leo kupewa nafasi nizungumze, maana nitazungumza mengi sana kwa furaha yangu, lakini naona mimi leo tumwachie Mheshimiwa Naibu Mufti tumsikilize kwa makini sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Mufti, nikwambie tu ni kweli hawa ni walimu wa wilaya hii ya Kusini, na tuwashukuru na wale ambao wametusaidia, lakini ilikuwa ni ngumu maana kituo hiki tunaweza kusema kimezunguka mpaka hapa, angalau ndo kimetua, lakini sidhani kuwa ndo kimesimama hapa. Lakini nia yetu na sisi kuvitengeneza katika wilaya yetu hii vituo hivi viwe viwili, kimoja kiwe kanda ya juu na moja angalau kiwe kuondosha tatizo hili la usafiri. Na ukweli tumeangalia vitu vingi sana tukahisi kweli walimu wetu kutoka wilaya ya Kusini na hata kijiografia ukaangalia na kule kaskazini, basi wa kaskazini kijiografia yao wanakutana mara kwa mara, wako pamoja sana kuliko sisi. Sisi hapa ukimwacha mtu hapa anatoka Jambiani, anatoka Paje, tena hapa pengine mpaka wiki hiyo ndo utampata au yale yani inakuwa ni ngumu sana jiografia yetu ukalinganisha na wenzetu. Kama mudiri hapa tulivyomsikia Sheikh Faqih, ni kweli madrasa yake ina kazi kubwa sana na hata yule msomaji wa Qur'ani hapa Sheikh nani? Sheikh Said kasoma Qur'ani mashallah, lakini nilikuwa namwangalia yeye, unajua yeye ni mtu wa tajwidi vile vile, basi nilikuwa namuona anakula kula nini. Sasa sijui yule ama atamnunua, maana hawa makocha wakiona wachezaji wazuri huwa wananunua lakini ana maana mimi nampa mwaliko siku moja achukue nambari ya ustadhi akatembee siku ile tajwidi na yeye akaangalia watu wa kaskazini kule kuna mashindano hasa kuna mashindano nafikiri kila mwaka wanafanya ya tajwid, lakini ukenda anakuambia una starehe vijana kama hawa maana mimi nilikuwa namtizama ati ana nguruma nguruma maanake na mimi ninapojua hakujitayarisha, maana baada ya kufika hapa ndo tunamtafuta msomaji Qur'ani. Sasa yule ni mtu mmoja makini sana ni msomaji tena ana uzoefu na tena ana kitu wazungu wanaita interest, anasoma kwa kupenda hasa. Basi mimi namuombea mwaliko rasmi inshallah, akatembee kituo kile cha Kivunge. Mheshimiwa Naibu Mufti, mimi nikupe nafasi moja kwa moja kwa sababu tuna nafasi nyingine sisi baada ya pengine kukupa wewe nafasi baada ya kumaliza kutufungulia kituo chetu hiki, tutakupa khiari. Kazi zako nyingi tunazijua, lakini tunakushukuru kutokana kwanza hali ya hewa ilikuwa si rafiki, maana mvua ule wakati tuliosema tuondoke saa 1:30, basi ndio wakati ule ule ilionyesha mvua kubwa kweli kweli, kiasi ambacho wengi tulitarajia shughuli hii leo haitofanyika, lakini Allah tumshukuru sana kaiwepesisha safari yetu, tumefika salama na inshallah aturudishe salama. Kwa hivyo tunakupa nafasi mheshimiwa, uzungumze na walimu wetu hawa wa madrasa.
Leo ni furaha kwa mara nyingine tena kuwa tumekuja kufufua tena moyo ule ambao walionyesha waliotutangulia kabla yetu sisi katika mkoa huu wa Kusini. Na katika hili Sheikh Abdalla alikuwa ana wivu au doktor alikuwa anaikumbuka ile aya inayosema ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Aya hii katika sura yake haikuja moja kwa moja, au sababu nuzuli yake haikuja moja kwa moja kwa waumini, lakini mafunzo yake yanatuhusu sote. Je, mnafanya mambo ambayo yanawanufaisha wengine, nyinyi wenyewe hamnufaiki nayo? Homa hiyo Sheikh Abdalla alikuwa nayo, na si peke yake, hata sisi wengine aliokuwa akituambia najitahidi sana kwa hili, lakini kila nikijitahidi naona narudi nyuma. Basi na sisi wengine tulikuwa tunapata homa kwa sababu ya jitihada yake. Sehemu yoyote katika Zanzibar hii yeye anafanya haya. Sasa alikuwa ana homa na gamu kubwa ndani ya nafsi yake, lini itaanza wilaya ya Kusini au mkoa wa Kusini? Lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwitikio wenu, kama alivyosema mwenyewe, kama kwa lugha zetu za kule kaskazini, leo unaweza ukamkosha Sheikh Abdalla kwa tone moja likamwenea akawa safi kabisa. Sasa neno langu kwenu ndugu zangu, jitihada kubwa zimepita na nyinyi mmeonyesha uelewa. Uelewa huu tufanyieni kazi, tufanyieni kazi ndugu zangu. Ni hatari kubwa iwapo sisi tutapita hapa tukaacha kuacha athari ambayo watakuja kuikuta walioko nyuma yetu. Wale wenye vitabu wanasema shamir, jiandae kuandaa jamii ambayo itaurithi Uislamu huu katika sura yake sahihi kama tulivyoirithi sisi. Na hilo halitokuja kibahati ndugu zangu, ni tulifahamu kabisa, tufahamu hilo haliji kibahati. Tumemzungumza Sheikh Abdalla, kaanzisha madarasa mengi katika Zanzibar hii, mpaka Pemba kafika kwenda kuanzisha madarasa kama hizi ambazo tunaendelea nazo leo, lakini hazikuja kibahati, kafanya kazi kubwa. Sasa na sisi ambao tuko katika mkoa huu, kila kijiji tufanye jitihada maalum ya kuandaa vijana ambao watarithi huu Uislamu. Sasa namna ya kuwaandaa, ndiyo maana leo hii tumekuja kufanya hamla maalum ya kuweza kuwapata vijana wetu katika sura hii ambayo ipo leo, si ile ambayo tulisomeshwa sisi. Mtaalamu hapa alizungumza hapo mwanzoni, yeye ilikuwa akifika chuoni na bakora, ye mwenyewe kafanya, mimi mwenyewe nimefanya, mimi ninacho chuo nyumbani kwangu, na mimi nilikuwa na mawazo kama hayo, lakini watoto wetu wa leo sivyo walivyo, wanahitaji walelewe kwa njia za kileo.
Sasa ikiwa kama tutabakia katika utaratibu ule ule wa zamani, ina maana watoto sasa tutawakosa. Ndiyo maana ofisi yetu ya Mufti, ofisi ya Mufti ikipata mwongozo kutoka serikali kuu, tumeanza mafunzo haya kila panapowezekana kuyaanzisha, ili tuweze kuweka misingi itakayowezesha watoto wetu walelewe vizuri zaidi na wafikie lile lengo ambalo tunalihitaji, waweze kusoma Qur'an, waweze kusoma hadithi, waweze kusoma fiqh na mengine yote. Lakini ikiwa kama tutatumia ule utaratibu wa kizamani, hawa hawatopata raghba ya kuyasoma haya. Sasa ili waweze kupata raghba ya kuyasoma haya, yaweze kutunufaisha, ni lazima twende nao katika zile njia za kileo. Njia hizi za kileo haziji tu, zinahitaji kufuatilia, utafiti namna mbalimbali. Bila shaka haya yatakuja kusemwa na walimu watakaokuwa wanaeleza, kila mmoja atakuwa anakuja kueleza jambo lake moja moja. Kwa hivyo ndugu zanguni, nilikusudia hapa tukumbuke waliotangulia sisi, walioyafanya na majina yao yako juu Zanzibar hii na duniani kote, kwa sababu ya jitihada zao na malezi mazuri ambayo wamelelewa na wazazi wao. Sasa na sisi kazi hii sasa iko mikononi kwetu, ni lazima tujiandaeni, tuandae jamii ambayo itapata au itatoa tija yake, inufaishe dunia nzima, kama walivyotangulia kabla yetu sisi, wamenufaisha katika dunia nzima. Kila utakapokwenda utakuta utunzi wa fulani, utunzi wa fulani, utunzi wa fulani. Yuko wapi? Yuko Zanzibar. Wapi? Makunduchi. Ni jambo la fahari kubwa sana. Lakini kama hatukufanya maandalizi hayo, hayatupatikana, wala si mageni kwa kama yeye huyo tunawataja hawa ilikuja kwa bahati. Waliandaliwa. Kwa hiyo na sisi ndugu zanguni tujitahidi. Bila shaka elimu tunafahamu sote si jambo rahisi, kupiga goti si jambo rahisi, mpaka nafsi ikubali kwamba nataka hili. Kila mmoja ana shughuli zake, siku haitoshelezi, lakini tuacheni hayo, tuipeni muda kwa zile siku ambazo tutaambiwa kwamba ni siku fulani na siku fulani na siku fulani, basi tuje kwa wingi, na yale ambayo tutapewa tuyachukue, tuyafanyie kazi. Sikutakiwa niseme maneno mengi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana iqra alladhi. Aya hizi nadhani sote tunakumbuka historia ya kushuka kwake Mtume ilikuwaje, inaonyesha sura ambayo jambo hili ambalo tunaliazimia leo hili sio jepesi, linahitaji kufunga moyo na tuazimie kikweli kweli. Na Allah anatuambia fa idha azamta Fatawakkal ala Allah. Ukishaazimia sasa ufanye kwa vitendo. Mimi nisingependa niseme sana, ila ndugu zangu, ujumbe huu na ukariri mara kwa mara, tujitahidini, tuhimizaneni ili tuje jitihada ambazo zimefanywa hadi kufikia leo hii ni kubwa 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 mno. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru watangulizi wangu wote ambao wamezungumza matamu, bila shaka yamekaa katika vichwa vyenu. Niwashukuru waandalizi wa mafunzo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa jitihada zao kubwa ambazo wamezifanya, na sisi tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na atupe mwangaza mwema katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani atupe mwongozo namna ya kuyaendeleza haya na kuyapa nguvu na kuyafundisha kwa wengine. Niwashukuru watu wa habari kwa kuzinakili habari zetu hizi, kuzifikisha kwa wengine. Bila shaka itahamasisha wengine kuona kwamba pameanzishwa jambo na wao wakalitamani wakapata hima. Baada ya kusema haya machache, nafungua rasmi mafunzo yetu haya, mafunzo ya walimu wa madrasa juu ya kujifunza namna ya kufundisha wanafunzi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.